Karibu tena katika Sapoti Bongo Movie. Leo tujiulize ni nani anayewakilisha movie nchini Tanzania? Hilo ndo swali la kujiuliza. Tumeshuhudia mataifa ya wenzetu wawakilishi wao katika sekta ya movie. Wanaonesha ni jinsi gani wana wasanii wao ambao wanawakilisha movie katika nchi zao. Lakini Tanzania imekuwa tofauti. Na imekuwa tofauti toka baada ya kufariki Kanumba. Kumekuwa na pengo ambalo mpaka leo halijazibika. Na kila msanii anajaribu kufanya movie zake ili mradi aje kuziba ili pengo la Kanumba, lakini bado imekuwa imeshindikana. Stand by. Stand by. Action. Tumeshuhudia mataifa mengine wakiwa na wawakilishi wao katika sekta ya movie, lakini Tanzania imekuwa tofauti. Shida iko wapi? Shida ipo kwa wasanii? Shida ipo kwenye makampuni? Au shida ipo katika taasisi binafsi? Au shida ipo katika viwakilishi kama media? Hili ni tatizo, na tatizo hili litafanya kuonesha nchini Tanzania hakuna wawakilishi wazuri wa movie. Tumeshuhudia kama utokaji wa Ong-Bak. Tumeona alikuja na staili yake ya kipekee na dunia mzima ilimjua kama Tonja, mzee wa kuvunja mifupa. Lakini Tanzania imekuwa tofauti. Ni nini shida? Story